Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Februari 22, karibu katika habari kamili ndani ya Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameitaka wilaya ya Kinondoni kuhakikisha ujenzi wowote wa majengo ya shule, zahanati na hospitali yanakuwa ya ghorofa kutokana na ufinyu wa ardhi uliopo, huku mahitaji ya jamii yakiongezeka kila mwaka. Chalamila ametoa agizo hilo baada ya ukaguzi wa ujenzi wa shule ya kisasa ya ghorofa yenye madarasa 16 ambayo itakuwa ya mchepuo wa Kiingereza iliyopo eneo la Kigogo, pamoja na ujenzi wa kituo cha afya kitakachotoa huduma ya mama na mtoto katika eneo la Kinondoni. Mkuu wa wilaya mjini Unguja na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo Rashid Simai Msaraka ameendelea na operesheni yake ya kukabiliana na matukio ya uhalifu na uvunjifu wa sheria kati ya wilaya hiyo, ambapo katika operesheni hiyo amesema amefanikiwa kuwakamata watu 6 kwa tuhuma za kukutwa na madawa ya kulevya.
Rashid Simai Msaraka ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Kama mnavyofahamu, tunaendelea na operation zetu za kawaida za usiku kwa ajili ya kutafuta wahalifu ili kuweka mji wetu sawa kiusalama. Leo tumefanya operation maalum kwa ajili ya madawa ya kulevya na tumeshirikiana na wenzetu wa kitengo cha madawa ya kulevya. Tumekamata watu 6 na wote sasa hivi tumeshawasilisha.
Msaraka amefanya operesheni hiyo usiku wa kuamkia leo Februari 22, 2024 na ameongeza kuwa operesheni hizo zitakuwa endelevu katika wilaya ya Mjini ili kudhibiti mtandao huo. Na nje ya mipaka ya Tanzania, meli moja ya mizigo imegonga daraja mjini Guangzhou nchini China leo Februari 22, 2024 na kusababisha magari matano kudumbukia mtoni likiwemo basi la abiria. Vyombo vya habari vya China vimeripoti kuwa ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu. Vyombo vya habari vya China vimeripoti kuwa ajali hiyo imesababisha vifo vya watu wawili na kujeruhi mtu mmoja, huku watu watatu bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa Beijing News imeripoti kuwa nahodha wa meli hiyo amekamatwa huku watu wanaoishi katika eneo la karibu na daraja hilo wakihamishwa. Katika habari za biashara, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametangaza serikali kuchukua hatua kwa wafanyabiashara wanaoongeza gharama za bidhaa za mazao ili kulinda mfumuko wa bei.
Kufanya uhuni hasa wa retail. Mpaka sasa tumeshakamata wafanyabiashara 84, tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani. Nini kinatokea? Sukari inaingia, anauziwa kwa 2000 kati ya 500 mpaka 800 na importer akiinunua yeye anaenda kuuza shilingi 4000, 4500. Na sisi tumetoa guiding price ya mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaendelea na hii operation. Operation ya kukamata watu ni constant, itaendelea mpaka pale stability.
Katika habari za michezo, mahakama ya juu ya Catalunya nchini Hispania imemhukumu kwenda jela miaka 4.5 mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Barcelona Dani Alves mwenye umri wa miaka 40 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la shambulio la ngono kwa mwanamke mmoja kwenye klabu ya usiku. Pamoja na hukumu hiyo, Alves ambaye amekuwa rumande tangu mwaka 2023 akisubiri hukumu hiyo ametakiwa kumlipa fidia ya euro 150,000 ambayo ni sawa na milioni 414 za Kitanzania mwanamke huyo. Na huo ndo mwisho wa habari kamili kutoka Ezra TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.